Kuna mtu bora kuliko mwingine. Hiyo meza ya kuja kusikizanisha jamii lazima involve watu wote. Ukiacha mmoja nje, hiyo umeshaharibu. Moja tu ukiacha nje, huyo ataenda na kikundi yake. Husisha kila mtu, husisha wazee, husisha viongozi, lakini hususan wafahamishe watu wetu umuhimu ya kushikana huku kwa ground. Na watu ambao wanaumia kabisa ni wale wako huku mashinani. Hawa tukiwashika na mikono miwili na tuwafahamishe ile kitu iko umuhimu wa kushikana, kule mbele itakuwa rahisi. Mimi nitafupisha, mutazidi kuona hii vitu watu wa kushikana shikana. Vile clerk alikuwa anasema anataka kujua niko wapi, niko wapi. Mimi so long as hii jamii itashikana, hizi jamii zitashikana, tuko hapo ambapo kuwa huwezi acha mtu nje kwa sababu ya maslahi yako. Kuna watu pengine kwa group mkikutana hivi, kuna moja nia yake ni nzuri ya kushikanisha, kuna moja nia yake Mungu nipe mimi, wacha mimi nihifadhi hii ya. Hakuna cha kuhifadhi. Kuhifadhi ni jamii ihifadhi kitu na kitu serikali katika kaunti kila siku tunaambiwa ni ile kiti ya juu. Hii ya MP ni milioni 150 na maybe vitu kidogo kidogo. Ya senator hakuna kitu ndani, ya women rep hakuna kitu ndani, ya MCAs hata usiongee. Wao ndio wako hapa saa zote kwa ground, lakini ile kitu wanawapea ama kuja kuwachangia inatoka kwa mshahara yao. Ile kitu MCA yako nao ni basari tu. So kwa hivyo kiti muhimu iko wapi? Pale juu. Tumeambiwa tukiwa mbeleni 2013-17 mambo yalikuwa shwari, kama ni mawaziri tulikuwa nao, kama ni ma PS tulikuwa nayo, kama ni development ilikuwa inakuja. Tufikirie bilioni 8 kuenda juu, kuenda juu. So mimi nitafupisha hapa kwa viongozi wa hii madrasa na wanafunzi, tumefurahi sana na mumetukumbusha. Hii ni kama kutuweka tashkil, fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ni tumepata zile umuhimu kidogo ya dini hapa. Mimi nitakomea hapa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.